Katika mwendelezo wa wiki ya Mwanakatavi, leo ikiwa ni siku ya nne, siku ya sanaa na michezo, ambapo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Katavi Bi Mwanamvua Oza Mrindoko ametoa zawadi kwa washindi mbalimbali na pia medani kwa washindi wa mbio za kilomita 5 pamoja na kilomita 10. Na pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameongea na wanamichezo katika viwanja vya Azimio hapa Manispaa ya Mpanda.
Shukuru sana kwa ushiriki wenu tangu asubuhi, na niwaombe pia tuungane pamoja kuingia kwenye viwanja hivi, lakini pia kushiriki katika michezo ya mpira wa miguu itakayofanyika pale Kashaulili shule ya msingi kuanzia saa 8 mchana. Karibuni sana, tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kushirikiana. Tumeandaa viongozi mbalimbali, wageni rasmi wa kitaifa ambao wanaendelea kufika na tutaendelea kuwaona kuanzia kesho. Kwa hiyo nawafahamu vizuri Wanakatavi, nyie ni wasikivu, ni wakarimu kwa wageni, ni wachapakazi. Basi naomba tuendelee kuwakarimu wageni wetu wanaokuja kutoka taifani kwa kuendelea kuja kwa wingi kama tutakapokuwa tunawaelekeza.
Naye mwenyeji wa shughuli hii ya leo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Mlele Ndugu Majid Mwanga, naye pia hakusita kutoa neno kwa washiriki hao.
Katika wiki hii ya Mwanakatavi, sisi Mlele ni mojawapo, lakini tumejifunza mambo mengi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, haswa leo katika riadha ya kilomita 5, 10 na 21. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama unavyojua kwamba Mheshimiwa Rais wetu kipenzi, Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, wakati akiwa makamu wa rais alisisitiza sana swala la michezo.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mlele Bi Telesia Ilafai ametueleza mengi kuhusiana na halmashauri ya Mlele.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa maongozo mazuri wa Katavi, siku ya Mwanakatavi au wiki ya Mwanakatavi, ambapo wataalamu wengi wamekuja na wamekuja kufanya maonyesho mbalimbali kama mnavyoona bidhaa zetu ambazo zinatengenezwa na wajasiriamali kutoka halmashauri yetu, lakini pia ufugaji wa nyuki. Kwa hiyo tumeleta pia bidhaa zetu zinazotokana na ufugaji wa nyuki, ambapo kuna mishumaa, kuna asali yenyewe, tuna wine na kadhalika. Lakini pia tumejipanga kuwaleta wajasiriamali na wakulima kuja kujifunza teknolojia rahisi na teknolojia inayopatikana kwa mkoa wa Katavi ili waweze kuwa na kilimo chenye tija na kufanya biashara yenye tija na kukuza pia mnyororo wa thamani katika zao la kilimo, mnyororo wa thamani katika mifugo. Kwa hiyo mimi ni ahidi tu kwamba siku ya kilele tutawaleta wajasiriamali wetu, lakini tumeandaa pia wadau wa utalii ambao kesho tutakuwa takribani zaidi ya 30 kwa ajili ya kwenda kutembelea mbuga zetu za wanyama ili kuendelea kutangaza vivutio vyetu vilivyopo mkoa wa Katavi.
Nikiripoti kutoka viwanja vya Azimio hapa Manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, mimi ni Laurent William wa PBTV.